Kabla ya madaktari nchini kuanza mgomo wao wa kitaifa, katibu mkuu wa muungano wa wauguzi nchini Seth Panyako amesema wauguzi pia wataungana na madaktari katika mgomo huo iwapo afisa aliyemjeruhi katibu wa muungano wa madaktari nchini KMPDU Davji Atellah hatachukuliwa hatua za kisheria. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno na ukitu wa taarifa hiyo.
Kufikia siku ya Jumatatu wiki ijayo, huenda Wakenya wakahangaika kupokea huduma za afya baada ya madaktari kutoka kaunti mbalimbali nchini kutishia kuanza mgomo rasmi. Na ole wako iwapo unafikiria kuwa utapokea huduma za afya kwa hospitali za kibinafsi, kwani madaktari kutoka eneo la kati wamesisitiza kuwa mgomo huo hautaathiri tu hospitali za umma bali hata zile za kibinafsi.
We know so well that if we stop services at public institutions and then we leave private institutions, those with money will go to the private institutions. For this suffering to be reduced, then we must stop services in both the public and private institutions.
Mwenyekiti wa muungano wa wauguzi nchini Seth Panyako anadai kuwa hatua ya polisi kumjeruhi Daktari Davji siku ya Alhamisi ni njama fiche ya kuwanyamazisha wafanyikazi dhidi ya kupigania haki yao, na kusema kuwa muungano wa wauguzi upo tayari kuungana na ule wa madaktari kuhakikisha kuwa polisi aliyetekeleza mashambulizi hayo anachukuliwa hatua ya kisheria.
And therefore want to tell the President and the Inspector General of Police to immediately ensure that the police officer who attempted to assassinate Dr. Atellah is arraigned, is disciplined, and is taken to court and is fired from the service. If that does not happen, as the nurses of this country, we are going to join the doctors in protecting the rights of the Kenyan workers.
The culprit ought to face justice and IG Koome and CS Kindiki to resign for failure to instill work ethos in the service.
Aidha, Panyako amemtaka Waziri wa Afya Susan Nakhumicha kujitokeza wazi kuhusiana na swala hilo, huku akitilia shaka kuyumbishwa kwa swala la bima ya afya nchini, ikiwemo kusambaratishwa kwa bima ya Edu Afya, kauli iliyoungwa mkono na muungano wa madaktari kutoka eneo la kati wanaolalamikia ushuru wa juu.
Kwa hivyo sisi tunataka waziri wa afya ambaye ni Nakhumicha ujitokelezee leo hii uambie dunia msimamo wako ni upi kwa haya madhara ambayo Daktari Atellah alipata. National Social Health Insurance Fund has been taken over by private entities who wants to make money on the dying Kenyans.
Wito sasa umetolewa kwa serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Fedha kufanya hima na kutoa fedha zinazohitajika kuwaajiri wahudumu hao wa afya.
And we worked on a budget. Every year there was money that was set aside for the doctors and for the nurses to do the internship. Now with the current government, it appears it has an intention to actually remove internship for doctors and for nurses. We are not going to allow that.
Madaktari wamelalamikia uhaba wa wahudumu wa afya nchini na hivyo basi kutaka kuajiriwa kwa wanagenzi 1215 waliohitimu. Ikumbuke kuwa taifa la Kenya lina madaktari 5680 pekee, ambayo ni chini ya pendekezo la Shirika la Afya Duniani ya daktari mmoja kuhudumia angalau wagonjwa 1000. Elizabeth Atieno, TV47.